Hamasisho limetolewa kwa wakazi wa Lamu kuimarisha ulaji wa vyakula vya kiasili zaidi ili kudhibiti maradhi mbalimbali. Tunaarifiwa kwamba haya yamezungumzwa kwenye kongamano lililowaleta pamoja wataalamu wa afya ya mazingira na kuelimisha jamii kuhusu utunzi wa mazingira na kuimarisha afya yao.
Mabadiliko ya hali ya anga yanaendelea kushuhudiwa kaunti ya Lamu, huku idadi ya samaki baharini wakipotea. Kadhalika kumeshuhudiwa uchafuzi wa mazingira. Ni hali ambayo imepelekea baadhi ya wafanyabiashara wa masuala ya kahawa kuandaa kongamano Lamu ili kuwaleta pamoja jamii, kuwaelezea kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga, jinsi gani ya kuyadhibiti, vile vile kujadili swala la afya bora.
Siku hizi na hizi chakula twakula, saa zingine hatukuli chakula ambayo imehifadhiwa vizuri. Si watu wengi wanafanya ukulima, kwa hivyo wategemea chakula ambazo zaingia ndani. Ukiwa Mwafrika, yani ancient African stories and history yaonyesha wale mababu zetu waliishi vizuri, walijua kujitunza, hakukuwa na hizi GMOs kwa chakula nini. Kwa hivyo umuhimu wa afya ndio umetulazimisha pia lazima tuongee juu ya hizi traditional herbal medicine.
So corals are the foundation for the food that we eat in island communities, also the tourism products. They help to reduce healthy coral reefs, help to reduce wave energy, prevent the erosion that we have on the beaches. So anyone who is from an island, even though you may not understand the science of the ocean, maybe you have not put your head even under the water, but you can't escape your relationship with the ocean if you're from an island.
Zamani za kale tulikuwa tunakula zile vyakula vya kitamaduni, complex carbohydrates kama mihogo, kama cassava, tena hata ile ugali ya millet, ya sorghum. Lakini siku hizi tumekula mchele nyingi sana, tena tunaweka mafuta nyingi tena sana. Sasa tunakula mchele, tunakula mahari, tunakula mahamri, tunakula kaimati, tunakula viazi ile imefraiwa, imekarangwa, tena sana tunakula chapati. Sasa ukiwa unakula kula chakula sile, those foods are good but in moderation. Lakini ukipata kila saa asubuhi, lunchtime, jioni, bado unakula tu hiyo mchele, yani biriani, hiyo pilau na iko na mafuta mingi, unaharibu mwili.
Umuhimu wa kwanza ni kuwa tutahifadhi riziki yetu. Nikisema riziki ni kuwa sisi maisha yetu inatokamana na bahari. Nikisema bahari, watalii wanakuja sababu ya beach, watalii wanakuja sababu ya fresh food from Lamu, watalii wanakuja kuangalia utamaduni wa Lamu. Utamaduni wa Lamu mojawapo ni mikoko. So kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuhifadhi mazingira yetu, kwani ndio maisha yetu, tutazidi kuyaboresha.
Na kama tulivyoweza kuwasikia wafanyabiashara hawa kuhusiana na changamoto zinazowasibu wenyeji wa Lamu, cha msingi wameshinikiza wafanyabiashara mbalimbali ambao wanawekeza miradi biashara Lamu kuona kwamba wanaelimisha pia jamii, kuwaleta pamoja na kuwaelezea zile changamoto ambazo zinawasibu na kuwapa suluhu la kudumu, kwani changamoto za afya, changamoto za mabadiliko ya hali ya anga ni maswala ambayo yamekuwa yakiendelea kushuhudiwa Lamu kila leo. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.